Waongofu wapya 22 walioongolewa kutoka katika uraibu wa madawa ya kulevya wamefanya ziara ya kutembelea ofisi kuu za jimbo la Nyanda za Juu Kusini yenye lengo la kujifunza na kulifahamu kanisa la Waadventista wa Sabato na kupata mashauri kutoka kwa uongozi. Ikihusishwa na mpango mkakati wa EEI na namna ya kuwalea wanaobatizwa, mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga amesema tendo hilo ni la kumkiri Yesu na ndicho haswa kinachotakiwa kufanywa katika mpango wa EEI.
Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba katika siku hii ya leo tumeweza kukutana na kusalimiana na wenzetu waliompokea Yesu Kristo kutoka katika mazingira hatarishi, mazingira magumu, kutoka katika kanisa la Waadventista Swebo. Tumekuwa na watu ambao wamekuwa waraibu wa madawa ya kulevya kwa muda mrefu, lakini kitu kilichopendeza na kufurahisha, leo wameitembelea ofisi na wameitembelea kuonyesha kwamba sasa wao wamemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kimsingi hii ndiyo EEI inachohitaji kifanywe na makanisa ya kuleta watu kwa Yesu.
Aidha, walezi wa waongofu wao kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Swebo wamesema ziara hiyo ni hatua madhubuti katika ukuaji wa vijana hao na kanisa kwa ujumla.
Tumewaleta vijana hawa katika eneo hili la conference yetu ambao ni vijana pekee waliopatikana katika mazingira yao magumu ambayo walikuwa wanaathirika na mazingira ya madawa ya kulevya pamoja na anasa mbalimbali na uwizi na kadhalika. Imekuwa ni hatua ya pekee sana juu yao na kwa kanisa pia. Tunafurahia tukio hili la pekee, kwa hivyo vijana wamefurahi na sisi sote pia tumefurahi pamoja nao.
Tumefurahia sana safari hii kutembelea mazingira haya mazuri ya kanisa, na tumepokewa vizuri kabisa, tukihudumiwa huduma za chakula, matembezi na mambo mbalimbali ambayo tumejifunza hapa. Kwa kweli yanatubadilisha kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine.
Baadhi ya waongofu wamepata fursa ya kuzungumza na kueleza furaha walionayo kufika katika ofisi za jimbo, huku wakieleza kubarikiwa na somo lililowatia moyo kutokata tamaa, kwani Mungu anawapenda katika hali yoyote.
Kwangu mimi najisikia vizuri, afu na tuseme wanatutia moyo kusema tusizidi kukata tamaa, maana mtu ukishindwa kutiwa moyo, maana kama ni mtu ulikuwa ni kibaka utarudi kwenye ukibaka, maana utaona vile vitu mbona nilikuwa kule napata afu kusipati, kwa lazima tu utarudi kule kule tena kwenye ulikuwepo. Kwa anapokuja hivi wanatutia moyo, tunamshukuru Mungu.
Tumefika hapa, tumepewa neno la Mungu linasema Mungu anapenda ulimwengu. Kwa kweli nimejifunza Mungu anatupenda sote katika hali yoyote. Hata ukiwa mzambi, Mungu bado anakupenda.
Ni mara yangu ya kwanza kufika, lakini nimependa jinsi upokeaji, mafundisho, kutuweka sawa. Nilichojifunza ni kitu kimoja tu, kwamba ni upendo. Kwa upendo ule tuonesha kweli, Mungu awabariki.
Ni siku kadhaa zimepita tangu waongofu hao kutoka katika mazingira magumu na hatarishi walipopata nuru ya kanisa la Waadventista wa Sabato, na hakika kanisa limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanapata malezi ya kiroho huku wakiimarika katika imani. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.